Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, kimbilio letu, msaada wetu, ngome imara, wewe utuhifadhie, chini ya mbawa zako hutuficha. Tuko hapa tena jioni ya leo. Mungu jifichaye, jifunue katikati yetu, tuhudumie. Roho wako Mtakatifu aombe pamoja na sisi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye maombi siku yetu ya tatu ya maombi yetu mazuri. Fungua daftari lako na Biblia yako, twende tujenge msingi tutakaojengea maombi yetu juu yake, msingi wa neno la Mungu. Haleluya. Tunaendelea na ujumbe wetu unaohusu kujenga madhabahu iliyobomoka. Jana nilikuwa nimegusa mambo kadha kadha. Moja ya mambo niliyoyagusa nilisema madhabahu inayotawala ndiyo madhabahu ambayo inaweza kuwafanya watu wake kustawi na kufanikiwa. Lakini ole wao ambao madhabahu zao zimeshindwa, madhabahu zao zikiwa dhaifu, huwa wanaishia kwenye mateso makali katikati ya wenzao wanaostawi na kufanikiwa. Nakumbuka habari za Isaka, akapanda mbegu akalima mahali ambapo wenzake wakipanda na kulima hawavuni, yeye akavuna. Akachimba visima mahali ambapo wenzake wakichimba hawapati maji, yeye akachimba akapata maji. Haijalishi mazingira yakoje mahali ulipo, pana ugumu wa namna gani, kuna watu wa namna gani ambao kila wanachokifanya hakiendi, isikuogopeshe hicho. Iangalie madhabahu yako ina nguvu kiasi gani. Madhabahu huwa haifungwi na mazingira. Ninakufundisha namna ya kujenga madhabahu iliyo imara. Nafikiri kesho nitaanza kuongea. Madhabahu iliyovunjika haiwezi kukusaidia wakati maadui zako wakisimama kwenye madhabahu zao. Haiwezi kukutetea. Kesho nitaangalia muda wetu, nitaanza kufundisha madhabahu inabomokaje, inabomolewa na nini, na tunajengaje. Amen. Haleluya. Ngoja leo nikufundishe kitu hapa ambacho sikukisema jana. Madhabahu, nataka nizungumze juu ya madhabahu ni lango. Madhabahu ni lango au malango. Bwana Yesu alipokuwa anazungumza habari ya Petro kuwa katika mwamba huu nitajenga kanisa langu, kumbuka ni Mathayo 16 mstari kuanzia 18 19. Asema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu haitalishinda. Ukisema milango ya kuzimu, maana yake ni madhabahu za miungu, madhabahu za mashetani, ambazo humo ndani kuna mizimu, hapo hapo kuna madhabahu za kichawi, kuna madhabahu za uganga. Zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna wachawi, waganga na mizimu. Haya makundi matatu ya huduma za nguvu za giza. Hizi ni huduma za nguvu za giza, zote zina madhabahu na hizo zote ni malango. Kwa nini malango? Kazi kubwa ya madhabahu hutumiwa na ulimwengu wa kiroho kukutana na ulimwengu wa kimwili, na ulimwengu wa mwili hutumia madhabahu kukutana na ulimwengu wa roho. Kazi ya madhabahu kama lango au kama malango, madhabahu ndizo zinazoukutanisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na wewe unapotaka Kukutana na ulimwengu wa roho lazima uende wapi? Madhabahuni. Na ulimwengu wa roho nao ukitaka kukutana na wewe lazima utakuamuru uende wapi? Madhabahuni, ndipo utakapokuja kukutana na wewe. Sasa ukisimama kwenye madhabahu iliyovunjika au iliyonajisika, ulimwengu wa roho hauwezi kukutana na wewe. Ila wale wa ulimwengu wa giza madhabahu zao zinahuishwa na kuimarishwa kwa matendo yasiyofaa, machafu, kuua watu, kufanya mambo machafu na vitu kama hivyo, ndio zinaimarishwa. Lakini hii ya Mungu wa kwetu iko tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ambayo yanajenga madhabahu za nguvu za giza ni mambo yanayobomoa madhabahu za ulimwengu wa roho kwa Mungu wetu, na mambo yanayojenga madhabahu ya Mungu wetu yanabomoa. Ukiyapeleka kwenye madhabahu za nguvu za giza, yale mambo yanabomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana iko hivi, kwenye madhabahu za ufalme wa giza, wakienda wanaweza kwenda na pombe na matumbaku na mambo yote wanaweka kwenye ile madhabahu, wanajenga hiyo nini? Madhabahu, si ndio? Lakini sasa ukileta hayo kwenye madhabahu ya Mungu unabomoa. Na ukitoa huku kwenye madhabahu, ukitoa yale yanayojenga madhabahu ya Mungu ukayapeleka kwenye madhabahu ya nguvu za giza, madhabahu ya nguvu za giza inabomoka. Ukapeleka damu ya Yesu, neno la Mungu, maisha matakatifu, madhabahu za giza zinabomoka. Haleluya. Na ukiyachukua yale kwenye madhabahu ya nguvu za giza ukaleta kwenye madhabahu takatifu, madhabahu ya Mungu, unabomoa madhabahu. Sasa basi, kwa hiyo nijikite kwenye kile ninachotaka kuongea. Madhabahu ni malango, madhabahu ni lango. Kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tunazungumza habari za Isaya nabii. Biblia inasema wakati ule alipokufa yule mfalme Uzia, anasema alimuona Bwana. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyeita. Nayo nyumba ikajaa moshi, yani ikajaa utukufu. Ndio mambo ya kwenye madhabahu ya Mungu. Wanaita mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ndio yanayoimarisha misingi ya madhabahu ya Mungu. Anasema ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona mfalme Bwana wa majeshi. Sasa unaona, amekwenda midomo michafu, amekutana na utukufu wa Mungu. Maana yake amekwenda na kitu kisichofaa kwenda nacho kwenye ile madhabahu. Mwisho anasema ole wangu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Zamani dhambi ilikuwa inafunikwa sababu ilikuwa inatumika damu ya wanyama kabla ya damu ya Yesu Kristo kumwagika. Imefunikwa. Wakifunua, kama nimefunika, nikifunua inaonekana. Inaonekana. Sasa hivi tunafuta. Bwana Yesu anafuta, hafuniki. Nafuta dhambi na kusahau. Kitabu cha Luka sura ya kwanza, nataka uone jinsi ambavyo madhabahu ni lango la kukutana, lango la kukutanisha ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Luka sura ya kwanza mstari kuanzia ule wa 5.
Nazungumza habari ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji, mambo yaliyotokea kwenye process ya kuzaliwa kwa Yohana, na Biblia inazungumza kwamba alipata taarifa hizo huyu mzee Zakaria akiwa madhabahuni. Nini kilitokea? Mstari kuanzia wa 5 sura ya kwanza. Asema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmoja wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeth. Hao walikuwa ni familia ya kikuhani. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa, wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Maanake kuingia patakatifu pa patakatifu, madhabahuni. Sasa ukiendelea kusoma habari hizi, ndipo akakutana na malaika huko. Ulimwengu wa roho huwa unakutanishwa na ulimwengu wa mwili kupitia madhabahu. Kama ukitaka kuwa na mawasiliano na ulimwengu wa roho, usiogope kwenda madhabahuni, usiogope kukaribia madhabahu na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema njoo tuombe. Hakuna njia nyingine unaweza kukaribia kwenye madhabahu isipokuwa ni kuomba peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama utaomba, maana yake utakwenda madhabahuni, madhabahu ikawa safi, madhabahu ikawa imara. Ulimwengu wa roho ni kitu rahisi sana kukutana nao na kusikia na kusikilizana na kusemezana, ni rahisi sana. Sikiliza kilichotokea. Mstari ule wa 11. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Sikia, watu wengine hawaoni ambao wako kule, lakini aliyekwenda madhabahuni nageuka hivi naona malaika. Ayo malaika. Akaogopa, akawa na hofu. Malaika anamwambia, Zakaria, usiogope, nimekuja hapa. Si umekuja madhabahuni? Mimi nimekuja hapa, ndio mahali pa kukutana. Nimekuletea habari njema, tazama mtoto mwanaume, usikosee, mwite Yohana. Ndipo kakatokea ka Yohana Mbatizaji, sauti ya mtu aliye nyikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengenezeni njia ya Bwana. Huyo ndiye alianza kuhubiri tubuni, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini habari za kuzaliwa kwake zilimfikia Zakaria akiwa madhabahuni, kwa sababu madhabahu ndio lango la makutano kati ya Mungu aliye juu sana na sisi tulioko chini sana huku duniani wenye mwili. Sisi huwa tunazisogeza mbingu kupitia madhabahuni. Ukiwa madhabahuni mbingu zinasogea, zinakuja. Sisi hatuendi, zenyewe zinakuja. Madhabahu. Jitahidi kuomba, usipuuze kuomba. Hebu tuende Matendo sura ya 13. Matendo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuweko palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, hao watu walikuwa wanakaa madhabahuni. Haijalishi wewe ni nabii, haijalishi wewe ni mwalimu, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni mwinjilisti, haijalishi wewe ni mtume. Nataka niseme hivi, kama hauendi madhabahuni, sahau kuwasiliana na ulimwengu wa roho. Sahau. Sahau. Tabakia na jina wewe ni Mkristo, lakini usiyejua kwamba kumbe ulimwengu wa roho unaweza ukaongea nao, ulimwengu wa roho unaweza ukawasiliana nao. Anasema Roho Mtakatifu Alikutana na hawa watu, nasema akasema, sikia, watu wanasema kwani Roho Mtakatifu anasema? Kwani Roho Mtakatifu anasema? Mungu anakamilishwa na utatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na huyu Mungu ni Mungu aliye hai, Mungu anayesikia, Mungu anayeongea, si ndio? Kwa hiyo ukishangaa kwamba Roho Mtakatifu huwa anasema, maana yake huyo Roho Mtakatifu unamfahamu kwa mtazamo wa Roho Mtakatifu mfu. Lakini ukimfahamu Roho Mtakatifu kama ni hai katika nafsi tatu za Mungu, utaamini kwamba Roho Mtakatifu anasema. Lakini atasemaje na wewe mpaka uende madhabahuni? So madhabahuni ndipo mahali pekee pa makutano ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na ulimwengu wa roho huwa hausemi na ulimwengu wa roho mwenyewe. Ulimwengu wa roho huwa unasema na ulimwengu wa mwili. Na ulimwengu nao wa mwili unaweza kaongea kama sisi hapa mnanisikia mimi naongea. Lakini ulimwengu wa roho unatamani kuongea na ulimwengu wa mwili. Na mambo magumu ambayo ulimwengu wa mwili hauwezi kuyafanya, ili ulimwengu wa mwili upate msaada kwenye ulimwengu wa roho, lazima ulimwengu wa mwili ukaribie wapi? Madhabahuni. Ndio maana Yesu alifundisha, Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie. Yanapovyotimia mbinguni yatimizwe na hapa, si ndio? Unakuja huo ufalme wapi? Madhabahuni. Haleluya. Sasa hawa wanaambiwa kwamba tutengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Ngoja nikupe habari za mtu mmoja. Sura ya kwanza kitabu cha Ufunuo mstari wa 9. Andika mpaka wa 18. Ufunuo 1:9 mpaka 18. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka niione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka naliona vinara vya taa 7 vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota 7 katika mkono wa kuume, na upanga mkali wenye makali mawili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Huyu mtu alikuwa wa ajabu sana. Ukichukua picha yako kamwangalia, ilikuwa ni Yesu. Ukiwa madhabahuni ndio mahali sahihi pa kukutana na ulimwengu wa roho. Huyu akakutana na ulimwengu wa roho. Sasa muda unakwenda sana, siwezi kusoma maandiko yote. Ukienda kusoma nyumbani atakusaidia, utaona. Sasa sikiliza, kila mtu aliyepita kwenye lango la madhabahu jina lake lipo hapo. Sasa hapa ndipo shida inaanza. Kama ulipita kwenye madhabahu za miungu kule vijijini, na unajua wakati mwingine pia tunapozaliwa tu tunasajiliwa kwenye madhabahu ya baba zetu, ya wazazi wetu, baba na mama. Kama walikuwa wanaamini uganga, uchale, ushirikina, tunaanzia kwenye hizo madhabahu. Na unajua huko kwenye madhabahu hizo tayari majina yetu yako kule. Ndio maana sikiliza vizuri, nikwambie kitu. Nikwambie, sikiliza. Tunapoongoza sala ya toba tunasema hivi: Samehe dhambi zangu zote nazozikumbuka na nilizozisahau. Hatuachi kusema futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Pale tunawaingiza kwenye madhabahu ya Mungu wale watu, kwa sababu kitabu cha uzima kiko kwenye madhabahu, kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba, kile ambacho Yohana aliona hakuna wa kukifungua kwenye sura ya 5 ya Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema usilie, yuko simba wa kabila la Yuda, yeye alichinjwa, atakifunua. Umeelewa? Ha? Kwa hiyo tunaposema kwamba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, maanake kuna mahali ulikuwa umeandikwa kwa ajili ya hukumu. Halafu andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, maanake unaandikwa kwenye madhabahu iliyojengwa kwa damu ya Yesu Kristo. Unasikia? Sasa sikiliza, kule ulikotoka umefutwa kwenye hukumu, lakini jina lako liko kule kama hujashughulika. Wakienda kule kijijini kwenda kwenye madhabahu zao, jina lako lipo, kila mwanafamilia jina lake liko kule. Sasa sikiliza, kama madhabahu uliyokuja uliyoihamia huko ni dhaifu, hujaijenga iwe imara, wakiita kule unaitika, wanavyovituma kule vitakuja. Huku tumesema futa jina lako kwenye kitabu cha hukumu, hukumu umefutiwa, lakini sikia, jina lako liko kwenye ile madhabahu za wazazi wako, za baba zako, za babu zako. Madhabahu huwa ni za kihistoria, hazianzii hapa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukuta umezaliwa na kina Petro na Yohana na kina Mariamu, lakini bado hao hao walikuwa kina Petro wanaokwenda pia kwenye madhabahu zingine, kina Mathayo, lakini wanakwenda kwenye madhabahu zingine. Hayo ni majina tu, wewe ukafikiri ni Wakristo. Sio Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ni shahidi, nilikuwa Rafaeli ambaye sio Mkristo. Nilikuwa ni Rafaeli Mkatoliki lakini sio Mkristo. Sio, umeelewa ninachoongea? Kuwa Mkristo ni kitu kingine, kuwa Mkatoliki ni kitu kingine. Kuwa Mpentekoste ni kitu kingine na kuwa Mkristo ni kitu kingine. Unaweza kuwa Mpentekoste lakini sio Mkristo. Ukristo ni maisha unayoyaishi. Kwa hiyo kila aliyepitishwa kwenye madhabahu, kwenye hilo lango, maana nimesema ni lango, jina lake linabaki pale. Kwa nini tunasema tujenge madhabahu iliyo imara? Kwa sababu ukweli ni huu, jina lako liko kwenye madhabahu. Kama madhabahu ya kule kwenu ni makaburi, kama ni vienge vimiti fulani, kama ni mawe, kama ni nini, jina lako liko kule. Wewe unaweza kufikiri utalifuta kule kule, unaweza ukalifuta leo, lakini kesho wakienda wanafanya nini? Wanalipeleka. Hivi naelewa hicho kitu? Kitu kinachosaidia ni kwamba tunapokuwa tumejenga madhabahu imara kwa Mungu wetu, watakapokuwa kama vile tu Balaamu anakwenda kulaani Israeli, sema usilaani kwa sababu hawa nimewabariki. Umeona? Haina maana kwamba alikuwa halaani, hawezi kulaani, hapana. Ina maana madhabahu ya Israeli iliwatetea Israeli, ilikuwa na nguvu kuliko madhabahu 7 alizojenga nani? Balaamu. Kwa hiyo wakienda kule, lile jina kule lipo. Ngoja nikupe ushahidi kimaandiko. Unaweza kuacha kabisa kuabudu miungu huko, ukaacha kabisa kuabudu kwenda kwenye makaburi, ukaacha, lakini jina liko pale. Jina linabaki pale kwenye hizo madhabahu. Kutoka sura 28. Nianze mstari wa 21 na 22. Nitaruka, nitasoma mistari michache hapa, tunakupa ufahamu ili tunapokwenda kuomba basi tuombe kwa ufahamu. Na pia unaposema madhabahu, ili wewe unafahamu madhabahu ni kitu gani. Mstari wa 21 anasema hivi: Na vile vito vitakuwa sawasawa na majina ya wana wa Israeli 12, sawasawa na majina yao, mfano wa kuchora kwa muhuri, kila kimoja sawasawa na jina lake, vitakuwa vya hizo kabila 12. Nawe utie katika kile kifuko cha kifuani mikufu mfano wa kamba ya kazi ya kusokotwa. Mikufu yani hawa anabeba hivi, na ivera ile anaibeba hivi. Kufu ni cheni. Anasema kazi ya kusokotwa kwa dhahabu safi. Nawe utie pete mbili za dhahabu katika kile kifuko cha kifuani, na kuzitia hizo pete mbili katika ncha mbili za kifuko cha kifuani. Yani funga hivi, kifuko kiko hapa. Niruke kidogo, mstari wa 28.
Tasoma mpaka ule wa 30. Nao watakikaza kile kileso kwa zile pete zake, kwenye pete za naivera, kwenye pete za naivera kwa ukanda wa rangi ya samawi, ili kwamba kikae pale juu ya ule mshipi wa naivera uliosukwa kwa ustadi, ili kwamba kifuko cha kifuani kisiachane na naivera. Na Haruni atayachukua majina ya wana wa Israeli katika kile kifua cha kifuani cha hukumu juu ya moyo wake, hapo atakapoingia ndani ya mahali patakatifu kuwa ukumbusho mbele za Bwana daima. Nawe utie hizo Urimu na Thumimu. Yaani hizi ni kula, ni alama ya kura, baraka au laana. Sikia? Anasema katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu, nazo zitakuwa juu ya moyo wa Haruni hapo atakapoingia ndani mbele ya Bwana, na Haruni atachukua hukumu ya hao wana wa Israeli juu ya moyo wake mbele ya Bwana daima. Hiyo naivera ilikuwa imeandikwa majina 12 ya kabila ya Israeli. Kilikuwa kimeandikwa kimekaa hapa, naivera imekaa kifuani. Kwa hiyo Haruni akienda madhabahuni anakwenda na majina ya hao wana wa Israeli 12. Anasema anachukua hukumu za wale watu kifuani mwake, anaenda nazo wapi? Madhabahuni. Anakwenda kukutana na ulimwengu wa roho kupeleka toba au kwenda kutangaza suluhu kati ya mtu na mtu, anakwenda navyo pale. Kwa hiyo ina maana kwamba kinachowakilisha wale watu madhabahuni ni nini? Ni majina. Sio lazima Israeli wote waingie pale, anaingia kuhani tu. Lakini yule kuhani anapoingia wote wameshaingia, kwa sababu anaingia na majina yao. Kwa hiyo hata wewe makuhani wa kule kijijini wakiingia kwenye zile madhabahu wanaingia na majina yako. Sasa sio mapya, majina yako yaliingia kwenye madhabahu zile toka siku ile ukiwa kwenye tumbo la mama yako. Unazaliwa wakakuita na jina la ukoo wa kule kwenu, jina lile linakwenda kwenye zile madhabahu. Kwa hiyo wakienda ni kama wanakumbusha. Sasa unajua madhabahu hii huku Biblia inasema inanena mema, ikiwa imejengwa iko vizuri, imejengwa iko imara, inanena mema. Inasema huyo sio wa huko, ingawa jina liko huko, lakini huyu alishatoka huko, yuko huku, si wa huko. Wakituma wale miungu kuja kutoa huduma, kwa sababu si wa kwao tena, wanakuja kukuadhibu, unakuta madhabahu ile inakulinda, inakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe madhabahu huku ukisimama kwenye madhabahu unasema hivi, ninawaondoa hao ndugu zangu ambao bado wamebaki kule, ninaondoa wale watu kule, ndugu zangu wote watoke kwenye hizo madhabahu. Unabomoa madhabahu za kule. Lakini madhabahu yako ina nguvu kiasi gani ndicho kitakacholeta matokeo. Madhabahu yao ikiwa na nguvu kuliko wewe, madhabahu yao wanaweza wakachinja ng'ombe, alafu unakwenda kwenye madhabahu yako na shilingi 200 ya shaba ile. Wenzako wanakwenda na ngamia, wewe unatafuta vishilingi 100 100 vitatu au vitano umevikusanya, alafu unakwenda kuvitupa kwenye kikoma. Oh, haleluya, haleluya. Washindwe kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, miungu mtawaambia hao miungu ambao hawakuumba mbingu na nchi kwamba itatoweka juu ya uso wa nchi. Wakisema tena ndo mchango yu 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 yu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wenzako akisema tunataka kondoo mweusi mwenye mkanda mweusi shingoni na huku nyuma awe na baka jeusi, watamsaka hata kwa milioni 10 watamnunua, alafu wanamleta hapa. Wewe akisema lete mchango tunajenga kanisa, mchango imezidi. Natoa tu mfano jamani, juu ya kujenga madhabahu imara. Unasikia? Na hapo ndipo tunapotandikwa hapo. Si kwamba mtu hana uwezo, ila hajui kujenga madhabahu, haoni umuhimu wa kujenga madhabahu yake iwe imara. Anazo hapa 50,000 anaenda nazo ibadani, alafu mchango anatafuta kashilingi 1,000 ambako kalibaki kwenye pipi za watoto ya minya kitoe. Unaposhughulika na madhabahu ya miungu mingine unapimwa.
Madhabahu yako ina nguvu kiasi gani? Unaweza kusema ni kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilimwagika kutununua, lakini ibada ni kazi ya anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Ibada. Yesu haabudu kwa ajili yako. Yesu anakaa kule mbinguni na kuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anachoomba siku moja uingie mbinguni. Haombi kwamba usife, kuna siku utakufa tu. Itafika siku. Anakuombea siku moja ufanye nini? Ufike mbinguni. Shetani asikuue kwa wakati, kabla ya wakati. Lakini habari sasa ya kupigana na madhabahu zilizoko hapa zinategemea na nguvu ya ibada ambayo wewe unaitoa kwenye madhabahu yako. Ukisema fungu la 10 umepata milioni, alafu unasema laki yote iende fungu la 10. We. Sasa wenzako wakiambiwa kwamba tunataka, hebu ngoja nikusomee ile kitu, nikusomee, ngoja nikusomee hapa. Hesabu 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Uangalie kitu. Huyu ni mchawi tu. Ndio tunajipimaga, tunaangalia mchawi tu huyu. Balaamu akamwambia Balaki, nimeanzia mstari wa kwanza, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Unaambiwa hivyo Mkristo. Huyu mchawi anamwambia mteja wake ameenda, mteja ameenda kwenye madhabahu, anasema sikia, umekuja Balaki? Ndio. Unataka nikulaanie Israeli? Ndio. Jengee madhabahu 7. Jenga madhabahu 7. Na kwenye hizi madhabahu 7 nataka ng'ombe 7. Kila madhabahu ng'ombe moja, moja moja, moja moja. Okay, sawa sawa, lakini haitatosha. Lazima tuweke na kamnyama katoto, kamnyama kadogo na kondoo waume 7. Kila madhabahu ng'ombe na kondoo, ng'ombe na kondoo, ng'ombe na kondoo. Huyu anayekuwinda wewe ametoa ng'ombe 7 na kondoo 7, anakuwinda wewe, si ndio? Anaharibu kazi zako, anaharibu mfumo wa maisha yako. Ametoa ng'ombe 7, kondoo 7. Halafu unakwenda sasa kupambana na hiyo nguvu iliyobebwa na wanyama 14. Unakwenda kubeba, kupambana na nguvu ya shilingi 200. Si kwa sababu huna, unacho kile ambacho ni cha saizi yako, lakini moyo wa ibada ule wa kujenga madhabahu haupo. Sio kwamba huna. Na Mungu hawezi kudai kitu ambacho hunacho, atakudai kiwango kile kile. Kama unafanikiwa kwa viwango vya kuwa na 50,000, 60,000 kwa wiki au kwa mwezi 500,000, atakudai humo humo, hawezi kudai zaidi hapo. Lakini hapo ni ngumu. Alafu sasa unapambana na Balaamu na Balaki, yeye katoa wanyama 14. Alafu anakuambia nilaanie huyo hapo Petro. Alafu Petro anasema hakuna laana, hakuna laana kwa damu ya Yesu, hakuna laana. Nkwangwara shilingi 200. Na sio kwamba hana, anazo. Shida inaanzia hapo. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 7. Madhabahu huwa zinasema kile ambacho mtu amekwenda nacho akasema. Na nguvu ya madhabahu inategemea nguvu ya sadaka unayotoaga kwa Mungu wako. Lakini sikiliza sasa, Ufunuo sura ya 16 mstari wa 7. Sikiliza vizuri. Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Nikaisikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zake. Madhabahu huwa inaitikia juu ya hukumu ambayo imenenwa na wanaokwenda kuzilinda hizo madhabahu na kuzihudumia. Madhabahu huwa zinasema, huwa zinaongea, zinasikia, zinaongea. Maana siku moja nikasema, ukisema madhabahu kama hizi tunakuja kuabudu, ukisema vibaya madhabahu haitakupa unachokitaka kwenye maisha yako yote. Utahangaika, utakuwa unaona watu wanapenya, wanafanikiwa, wanapenya. Wewe mdomo wako umekutana na sikio la madhabahu limesikia unachozungumza, alafu unakwenda unaidai, unataka ikupe. Hapo mmesigana. Kwa hiyo mtu anaweza kutoka kwenye madhabahu alikuwa anaabudu akaacha, lakini jina likabaki kule.
Na madhabahu zikawa zinamtaja yule mtu. Na si ajabu kwenye maisha ya rohoni mtu akawa na madhabahu zaidi ya moja. Amen. Hizi madhabahu mbili zinakuwa zinapigana, zinapambana, lakini ni madhabahu za mtu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu inategemea sana na mafundisho. Baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ulipata mafundisho ya msingi ya namna gani ili kubomoa zile madhabahu za kwanza na kukutoa kwenye zile madhabahu za kwanza. Kama hukupata, unaweza kuwa madhabahu ile ya ukoo imekushika, lakini pia madhabahu ya Bwana Yesu naye inakutaka. Kwa hiyo mtu anaweza kumilikiwa na madhabahu mbili wakati mmoja, na maisha yake yanakuwa magumu sana. Na hizi madhabahu zinapokuwa zote zina nguvu kwa mtu mmoja, hii inataka kumfanikisha, hii inapinga, hii naye inabomoa. Kwa sababu najua kwa nini madhabahu yote itakayomfanikisha mtu, najua imani yake ataiwekeza huko. Kwa hiyo kila madhabahu inataka aiamini. Kwa hiyo ikiona kwamba madhabahu hii inataka kumfanikisha huyu, imani yake ataikita huko, atanihama mimi, inabomoa huko. Alafu kirudi huku na hii ikitaka kukufanikisha nayo, hii madhabahu nyingine naona huyu akifanikiwa kwa hii madhabahu atanikimbia, anabomoa huko. Basi unabaki wewe katikati. Unabaki kujaa na kupwa, kujaa na kupwa, kuwa navyo na kufilisika, kuwa navyo na kufilisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Waamuzi sura ya 6, sikiliza mstari wa 24 mpaka 26. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaliita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Amejenga madhabahu baada ya kukutana na Mungu. Malaika amegusa ile nyama kwa ncha ya fimbo na ile mikate, moto umewaka, ameondoka. Akajenga madhabahu akaita Yehova Shalom. Nimemwona Mungu nami nimeokoka. Nimemwona Mungu nimeko salama. Bwana ni amani yangu. Anasema yupo mpaka leo. Lakini mstari unaofuata wa 25 Biblia inasema, ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia? Amejenga madhabahu, ameita Yehova Shalom, ametoa sadaka. Baada ya kutoa sadaka, Mungu anakuja kumwambia, pamoja na kwamba umejenga hiyo madhabahu, lakini hiyo madhabahu haipo, haiwezi kuwa imara. Ili iwe imara, baba yako ana madhabahu ya Baali. Maana yake nini? Mimi nilikuwa nasoma, sikuwa nimegundua hiki kitu. Kumbe Manase alipokosa mbaraka wa Yakobo, nilipokuwa nafuatilia, kumbe alianza kuabudu miungu. Manase alianza kuabudu miungu. Na katika Manase watu walianza kutoa kafara za watoto. Sikuwa ninajua hicho kitu, Mungu amekuwa ananifundisha miaka ya karibuni. Kwa hiyo huyu Yoash alikuwa hajaanza yeye ibada za mabaali, alianza Manase, babu yao akina Gideon. Sasa unajua akina Gideon walikulia kwenye madhabahu za Baali, na maisha yao na majina yao yalikuwa yako kwenye madhabahu za Baali. Sasa anakuja kujenga madhabahu ya Mungu wa kweli, anaita Jehova Shalom. Mungu anasema hapana, kabomoe madhabahu alionayo baba yako, urudi ujenge madhabahu yangu. Na ukifuatilia hapa huwezi kuona tena Gideon amejenga madhabahu nyingine. Ilikuwa ile ile aliyoita Yehova Shalom, lakini sasa iliimarika baada ya madhabahu ya Baali kufanya nini? Kubomolewa, kuivunja. Hebu leo usimame kuvunja madhabahu ya baba yako. Funga vitabu vyako. Funga vitabu vyako. Na uondoe hilo jina kwenye madhabahu za kule kwenu. Jina lako liondoe. Tumia damu ya Yesu Kristo. Tumia damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema.
Inanena mema, mema damu. Oh, inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema,
Inanena mema, inanena mema, damu inanena mema.
inanena mema, ma damu ina damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema.
damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema.
damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema.
damu ya Yesu inanena mema, oh, inanena mema, inanena mema,
Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
inanena mema, nena mema, damu inanena, oh,
Inanena mema. Damu inanena mema.
Tafuta nafasi, tafuta nafasi,
inanena mema,
Inanena mema.
tafuta nafasi, tafuta mahali,
inanena mema,
Inanena mema.
tafuta mahali, tafuta mahali.
inanena mema,
Jitoe kwenye madhabahu za baba zako.
Inanena mema. Damu
oh, inatuta.
Hebu ishangaze miungu ya baba zako, ishangaze miungu ya ukoo wa kwenu, ishangaze miungu ya ukoo wa baba yako, ishangaze miungu ya baba yako, ishangaze madhabahu iliyokuwa imeanza kuandika jina lako kabla ya kumjua Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Babu hawezi kukufuata kwenye ndoto kama hakuna madhabahu inayomfanya kufuate. Bibi hawezi kuja kwenye ndoto kama hakuna madhabahu inayomsaidia kukufuata. Hakuna roho au miungu inayoweza kukupeleka kijijini kwenye mahame kwa njia ya ndoto bila kuwepo madhabahu inayokuita kule kijijini. Tumia damu ya Yesu. Tangaza kubomoa zile madhabahu. Tangaza kufuta jina lako kwenye zile madhabahu na kumbukumbu zote, makumbukumbu ambayo yalikuwa yamesimamishwa na sadaka ambazo zinatolewa na zilizotolewa kwa ajili yako, ambazo zenyewe zilikuwa kama muhuri wa agano la kufanya wawe na karibu na wewe. Leo vunja hilo agano kwa damu ya Yesu Kristo.